Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. E Mungu Mwenyezi, kila kilicho chema kinatoka kwako. Mawazo mema yanatoka kwako, uhai unatoka kwako, Ukristo unatoka kwako, Ukatoliki unatoka kwako. Tunakushukuru kwa haya yote, tunakushukuru kwa siku ya leo. Tunaomba umtume Roho Mtakatifu atubariki, abariki maneno yetu na kusema kwetu, abariki masikio yetu na kusikiliza kwetu. Yote atakayoyasikia yatusaidie kuishi Ukristo, yatusaidie katika kipindi hiki cha Kwaresma. Yote hayo kwa ajili ya utukufu wako, e Mwenyezi Mungu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 23 mstari wa 33 na kuendelea. Walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, walimsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja kulia kwake, mmoja kushoto kwake. Yesu akasema, Baba, uwasamee kwa maana hawajui watendalo. Wakajigawia mavazi yake kwa kuyapiga kura. Watu walisimama huku watazame. Wakubwa wa watu walimdhihaki wakisema, aliwaokoa wengine, sasa ajiokoe mwenyewe kama ni Kristo mteule wa Mungu. Askari pia walimdhihaki, walimjongea na kumletea siki wakisema, kama wewe ni mfalme wa Yahudi, jisalimishe mwenyewe. Juu yake palikuwa na hati, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Neno la Bwana. Wapendwa mapadri, wapendwa masista, wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Wazo letu la leo, msamaha ni mtihani. Msamaha ni mtihani. Naomba turudie, msamaha ni mtihani. Turudie tena, msamaha ni mtihani. Neno la kwanza la Bwana wetu Yesu Kristo msalabani ni Baba uwasamee kwa vile hawajui wanalolifanya. Neno la kwanza la Bwana wetu Yesu Kristo msalabani, Baba uwasamee kwa vile hawajui wanalolifanya. Msamaha ni mtihani. Bukoba tuna methali inasema, abontambire nkumu mboba yemfumaza. Yaani watu nao tibu vidole ndo wanaiba viazi vyangu. Yesu alikuwa na mtihani. Watu waliowatendea wema walimtendea ubaya, lakini yeye akawasamee. Baba uwasamee. Akaomba sala, Baba awasamee. Msamaha ni mtihani. Kuna mtu alikuwa amechelewa kikao, akafika mahala fulani, kuna benki ya CRDB, akaona sehemu iko wazi, lakini pameandikwa no parking, hairuhusiwi kuegesha gari. Kwa vile alikuwa amechelewa, akaegesha gari pale, akachukua kikaratasi akaandika maneno, utusamee makosa yetu, akaweka mbele ya kioo cha gari. Yule mlinzi akawa anazunguka, akakuta gari limeegeshwa eneo ambalo si lenyewe, na akakuta kikaratasi kimeandikwa utusamee makosa yetu. Akakigeuza nyuma akaandika usitutie majaribuni. Ingawa ni rahisi kusamee au si jambo jepesi, kuna mtu anaweza akakutia kwenye majaribu, lakini na huyo inabidi umsamee. Papa Francis amesema kusamee sio jambo jepesi, Kuna mtu unamsamehe lakini hayuko tayari kupokea msamaha. Fikiria mtu ambaye amekufanyia fitina, ukaachishwa kazi, leo hii unaambiwa umsamehe. Unaweza ukaniambia, Father Kamugisha, wewe hujui hujui hali niliyomo, hujui kwamba nakosa hata kitoweo. Kuna mwanaume labda amekuacha, mlitafuta wote, mlihangaika wote, ameneemeka, amekuacha, unahangaika. Leo unasikia msamee. Unaweza ukasema you are joking, acha utani. Kuna mtu ameeneza habari mbaya juu yako, leo unasikia msamee. Tuna litania ya msamaha. Kwanza, msamaha ni kutakasa kumbukumbu. Kuna kumbukumbu ya mabaya uliyotendewa. Mimi Padri Kamugisha, ukinipiga viboko vitano, ukampiga na mbwa viboko vitano, mimi naumia kuzidi mbwa. Kwa sababu mbwa ana kumbukumbu nzuri. Ndio maana mbwa ukimpiga baadaye umpatie kipande cha nyama atatingisha mkia. Lakini binadamu mfanyie ubaya hata ulete nyama, huenda asipokee. Kwa hiyo kusamehe ni kutakasa kumbukumbu. Yale mambo mabaya uliyotendewa, unaposamehe ina maana unatakasa kumbukumbu. Kuna mtoto alimtembelea mjomba wake, wakampikia inzi. Baadaye wakaona akufurahi, wakamuuliza, ukienda nyumbani utawaambiaje? Akasema, nilifika kujombani wakanipikia inzi. Wakasema hii naona asahau, ngoja tumpikie wali. Wakampikia wali. Wakasema, ukienda nyumbani utasemaje? Sema, nitawaambia walinipikia inzi, baadaye wakanipikia wali. Sema kumbe hajasahau. Sema tununulie viatu. Wakamnunulia viatu. Sema ukirudi nyumbani utawaambiaje? Sema nitawaambia walinipikia inzi, baadaye wakanipikia wali, baadaye wakanunulia viatu. Sema hajasahau, ngoja tukumnunulie kasuti. Wakanunua suti. Sema ukienda nyumbani utasemaje? Sema kwamba nitawaambia kwamba walipikia inzi, baadaye wakanipikia wali, baadaye wakanipatia viatu, baadaye ndo wakanipatia suti. Alikuwa bado anakumbuka. Kwa hiyo kusamehe ni kutakasa kumbukumbu. Ndio maana tunasoma katika kitabu cha Wafilipi, barua ya Paulo kwa Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8. Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staa, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Yatafakarini hayo. Kumtukana mtu aliyekutendea kosa akubadili historia. Kumsema vibaya akubadili historia. Kuvaa kanga ili aisome akubadili historia. Wengine wakishatendewa vibaya wanavaa kanga yenye maneno, mtamaliza visigino kwa safari za umbea. Hilo alibadili historia. Kumwekea vikaratasi na maneno kwenye mlango ama kwenye familia yako avibadili historia. Ukiingia kwenye makazi ya watu unakuta maneno yameandikwa, omwangota ichonkoijuke wankozile, kwangu uingie lakini ukumbuke yale ulionitendea. Hilo alibadili historia. Kununa akubadili historia. Kinachobadili historia ni msamaha. Msamaha unabadili historia. Ndio maana Bwana wetu Yesu Kristu aliposema Baba uwasamee, kilichotokea kilibadili historia. Kwa sababu mtu aliyeuawa msalabani alilahani siku aliyozaliwa, alilahani hata wazazi wake kwamba wakumlea vizuri. Wengine waliwakata ndimi ili wasitukane watu. Sasa neno la kwanza la Yesu Kristo msalabani lilikuwa Baba uwasamee, tena akawatetea kwa vile hawajui wanalolifanya.
Na hiyo ikaleta muujiza, kwa sababu yule mwizi mwingine mkono wa kulia anaitwa Dismas ama Demarcus akabadilika akawa mtakatifu. Lakini yule aliyemchoma Yesu Kristo mkuki na yeye akabadilika akawa mtakatifu, anaitwa Mtakatifu Longinus. Msamaha unabadili mambo. Makofi kwanza kwa Yesu. Msamaha unatakasa kumbukumbu. Papa Francis ameelezea kama kuwa na mtazamo chanya. Amesema usililie ulichokipoteza, pigania ulichonacho. Usililie kilichokufa, pigania kinachozaliwa katika wewe. Usimlilie yule aliyekuacha, mpiganie yule aliyeko na wewe. Usiwalilie wale wanaokuchukia, wapiganie wale wanaokupenda. Usililie jana yako, pigania juhudi zako za sasa. Usililie mateso yako, pigania furaha yako. Kwa mambo yanayotokea tunajifunza kuwa hakuna jambo ambalo haliwezekani kutatuliwa. Msamaha unawezekana na msamaha unatakasa kumbukumbu. Naomba turudie, kusamehe ni kutakasa kumbukumbu. Yaliyopita yamepita. Kuwa na mtazamo kwamba lazima jambo hili lingetokea. Kwa mfano, Yosefu aliwaambia ndugu zake, nimeota mnaniinamia. Wakasema, dogo, umeota nini? Wakasema, nimeota mnaniinamia, hata baba ananiinamia na mama ananiinamia. Wakasema, dogo, acha majigambo. Yaani umeota tunakuinamia eh? We dogo na majigambo. Wasema utaona. Walichokifanya wakamuuza, na baada ya kumuuza akawa houseboy katika nyumba ya Farao. Na baada ya kuwa houseboy katika nyumba ya Farao, mke wa Farao akampenda. Lakini yeye hakujiachia. Kilichotokea, wakamsweka gerezani. Huko gerezani akafanya vitu vizuri sana, Mungu akamsaidia akatafsiri ndoto. Na Farao alipopata ndoto akashindwa kuitafsiri, wakamwambia kuna mtafsiri mzuri wa ndoto. Kumbe wakamtoa kule. Kilichotokea ni historia, akawa waziri mkuu kule Misri. Makofi kwa Mungu. Ninachotaka kukwambia ni hiki, mengine hata samehe kwa sababu ilibidi yatokee, palikuwepo na ulazima wa kutokea. Mungu alishasema ndugu zako watakuinamia. Haya yalikuwa ni mapito, walimuuza, yalikuwa ni maandalizi ili Mungu amweke kule alikonuia, na yeye aliwasamehe kwa sababu haya mambo ilibidi yatokee, palikuwepo na ulazima yatokee ili Mungu akuinue. Wakati mwingine anakuweka kwenye shimo, anakuletea figisufigisu, hii inabidi yatokee ili aweze kukuinua. Samee, samee. Na ukiwa na mtazamo kama huo, ina maana unatakasa kumbukumbu. Mambo yaliyotokea unayapatia tafsiri mpya na mtazamo mpya, na unajisikia vizuri sana. Kusamehe ni kutakasa kumbukumbu. Msamaha hauna kikomo. Ndio maana tunasoma Luka sura ya 17 mstari wa 3 hadi wa 4. Jihadharini, kama ndugu yako akikosea muonye, akitubu msamehe. Na kama akikosea mara 7 kwa siku na kila mara akarudi kwako akisema nimetubu, lazima umsamehe. Neno saba linamaanisha ukamilifu, yani samehe bila kuchoka. Hata Petro alimuuliza Yesu Kristo, nisamehe mara ngapi? Yesu akasema 7 mara 70, ad infinitum, yani bila ukomo, bila ukomo, bila idadi. Kwa sababu kama tunapenda bila idadi, kwa nini tusisamehe na kusameheana bila idadi? Kwa hiyo kusamehe bila idadi. Kwa hiyo hakuna ukomo kwa kusamehe. Na pili, hakuna kikomo cha aina ya muhusika. Wasamehe marafiki, lakini wasamehe maadui. Tunasoma Waroma sura ya 12 mstari wa 20. Adui yako akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na kiu mpe kinywaji, maana kwa kufanya hivyo utamfanya apate aibu kali. Muaibishe. Amekutendea mabaya, nenda msalimu. Akiwa hospitalini mtembelee. Yaani unamwaibisha. Tena nikupatie triki nyingine, ujanja mwingine. Tafuta rafiki yake, ni kama unatuma ujumbe, msifie mbele ya rafiki yake.
Useme bwana yule nampenda bwana, amepiga hatua, tena ni mtu wa watu. Yule atamfikishia habari, na akimfikishia sema amesema yeye, unaenda yeye. Yani fanya mambo ya kumfanya aone aibu. Kuna mama mmoja Ujerumani alikuwa anapakana na mjane mwingine. Kila kuku wakichafachafua na mbwa anachukua kinyesi anatupa upande wa ukuta upande mwingine, inaangukia kwenye sehemu ya nyingine ya mama mwingine, anatupa takataka huku. Yule mama anazikusanya takataka, alizitumia sana kama mbolea kwenye maua yake. Siku moja yule mama mwingine akawa anafanya birthday, siku ya kuzaliwa. Basi akachukua maua mazuri akampelekea. Yule mama akashangaa sema, wow, umetoa wapi maua mazuri? Mimi nashindwa kuyapanda huku. Akasema ninatumia mbolea. Sema unatumia mbolea gani? Sema ile takataka unayonitupia ndo waga natumia. Kwa hiyo tumeambiwa katika Biblia apate aibu kali, mtendee mema. Mtendee mema, apate aibu kali. Kwa hiyo hakuna kikomo cha aina ya muhusika, wasamee hata maadui. Hata anayekupiga teke mgongoni ukaanguka hatua 5, amekusaidia kupiga hatua. Samee, samee. Najua kuna watu wengine hapo wametenda mambo makubwa kwa sababu ya maadui zao. Wametenda mambo makubwa kwa sababu ya maadui zao. Kuna mwanamke mmoja namfahamu hapa mjini, sitaki kusema jina lake. Alikuwa ananielezea jinsi walivyonunua kiwanja hapa mjini na kujenga. Ilibidi amdanganye mume wake. Mume wake alikuwa anapata pesa nzuri, lakini anaitumia kwa ulevi na nini, na alikuwa na pesa nzuri sana. Walikuwa na nyumba ya kupanga. Sasa siku moja akamwambia, akasema, nimekutana na rafiki zake wale watatu ambao waga unawanywesha, nimejibanza kwenye ukuta, nimekuta wanakusema, yani wamekusema bakunoina, yani nusu saa yote wanakusema. Sasa walikuwa wanasemaje? Sasa wanasema yani era ile ambayo anatunywesha yote ile, sangenunua kiwanja sangekuwa amejenga. Huyu unasema akili za kujenga nazo bwana. Sasa yani wamekusema, mimi nilikuwa nimejibanza tu. Akasema kesho yake alikuwa na hela kwenye benki, akazitoa, akazunguka, akanunua kiwanja, amejenga. Sasa hivi ni mwaka wa 7, wana nyumba hapo amejenga Bukoba. Yule mwanaume alikuwa na hasira ya maendeleo, kwa vile wamenitukana, kwa vile wamenisema, ngoja na mimi naweka kitu. Ndiyo hiyo, huenda maadui katika maisha wamekusaidia bila kujua. Ile ni hasira ya maendeleo, hasira ya maendeleo. Kwa hiyo hakuna haja wasamee, na hakuna kikomo cha aina ya muhusika. Tatu, hakuna kikomo cha vitu. Unajua, samehe hata vitu. Socrates aliwahi kusema kwamba nilipoona mtu ameshikwa na hasira anagonga mlango, alishindwa kuufungua mpaka vidole vikachubuka. Tangia siku hiyo nimeamua kutulia na kutokuwa na hasira. Alikuwa na mke mbabe sana Socrates. Siku moja amemtukana sana sana, baadaye akamwagia maji machafu mgongoni. Huyu alipoona amemtukana na matusi amezidi, akafungua mlango akatoka nje. Wakati anatoka nje akamwagia maji. Socrates akasema haina shida, baada ya ngurumo mvua zinanyesha, hakuna shida. Akaendelea. Kwa hiyo samehe hata vitu. Kuna watu wanatukana funguo, wanatukana gari, anapita barabarani anatukana mashimo. Samehe hata vitu. Samehe hata vitu. Samehe hata vitu. Katika familia unaweza ukakuta mtu simu yake ameweka majina ya ajabu ajabu, duka la jumla, duka la jumla. Huo ni mpango wa kando, duka la jumla. Utakuta ameweka betri low. Wewe ukiona simu inaingia unaona maneno betri low, unafikiri umeme hautoshi. Sasa kuna Mwanamke mwingine baada ya kugundua ameweka vijina vya manani, wakagombana na mume wake, akachukua kile kisimu, na hivi visimu ndio vinaletea shida, akakigonga. Samee simu, samee simu. Simu sio inayoleta shida, simu sio ambayo imeweka duka la jumla. Samee vitu, samee vitu, samee vitu. Kwa hiyo sifa ya tatu ya msamaha, msamaha ni kisasi kilicho bora. Msamaha ni kisasi kilicho bora. Sheria ya zamani ilikuwa inasema jicho kwa jicho, jino kwa jino, mchubuko kwa mchubuko, jeraha kwa jeraha, kidole kwa kidole, sheria ya zamani. Lakini ingekuwa jino kwa jino, sote tungekuwa vibogoyo. Ingekuwa jicho kwa jicho, sote tungekuwa vipofu. Kwa hiyo msamaha ulio bora, msamaha ulio bora, kisasi kilicho bora ni kusamehe. Samehe. Nelson Mandela alipotoka gerezani amefungwa miaka 27, alipiga hatua mbili hivi, akatazama nyuma, akasema walionifunga miaka 27 nisipowasamehe, ingawa nitakuwa nje ya gereza, nitakuwa kwenye gereza la chuki. Nelson Mandela akasema nimewasamehe, akaendelea na safari. Alikuwa mmoja wa askari aliyekuwa anamlinda gerezani, alimfanya mlinzi wa rais. Akasema ulinilinda nikiwa gerezani, njoo unilinde nikiwa rais. Askari mmoja alijaribu siku moja kumtemea mate kwenye chakula, mate mazito mazito, kwa vile alikuwa na njaa akala. Lakini alipotoka gerezani alimwalika Ikulu wale mlo wa jioni, wale mlo wa jioni. Hicho ndicho kisasi kilicho bora, kusamehe. Akusema ulinitemea mate, akasema njoo uone, njoo nikupe dina, njoo uone waungwana wanavyokula. Tena anamsogezea, njoo. Hayo ndiyo tunaalikwa kufanya hiki kipindi cha Kwaresima. Hiyo ndio Ukristo. Nelson Mandela angekuwa Mkatoliki, bila shaka wangemtangaza mtakatifu. Hayo ni matendo awatendi watu wengi. Mtakatifu Josephina Bakhita, yeye aliuzwa akawa mtumwa. Alizaliwa kule Darfur, Sudani Kusini. Akapelekwa mara aliyemnunua wakamchanja chale 134, na kwenye chale wakawa wanaweka chumvi, wanapaka chumvi apate maumivu. Baadaye mwingine aliyemnunua akampeleka kwa Makanosa. Wakanosa ndio huko akabatizwa, akawa Mkristu, akawa sista, akawa mtawa. Siku moja alisema, ningekutana na walioniuza ningepiga magoti na kubusu mikono yao. Wasingeniuza mimi nisingetokea kuwa Mkristu, kuwa Mkatoliki, kuwa sista na kuwa mtawa. Akawa na moyo wa kusamehe, akatakasa kumbukumbu. Akapiga brush nzuri kumbukumbu. Makofi kwa Josephina Bakhita. Kwa hiyo kisasi kilicho bora ni kusamehe. Na Yesu Kristo msalabani akasema, Baba uwasamehe waliomtukana, ile kamati ya fitina, kamati ya mizengwe, wale waliompigia Baraba kura, yeye wakataa kumpigia, akasema nimewasamehe wote, akawasamehe waliomchongea wote, akawasamehe. Ndiyo kisasi kilicho bora. Msamaha ni kujipenda. Msamaha ni kujipenda. Chuki umchoma yule anayeitunza. Ndio kuna kanga za kina mama zimeandikwa chuki umchoma yule anayeitunza. Lakini msamaha ni kujipenda, ina maana ujitesi, kwa sababu usipomsamehe mtu unafikiria namna ya kumtendea. Ukiona anacheka anatabasamu, wewe unakasirika. Kinacheka nini sasa? Unacheka vitu gani? Yaani wewe unakasirika. Ukiona mambo yamemwendea unakasirika. Ukiona amenunua pikipiki unakasirika. Ukiona yuko ana gari, yuko kituo cha mafuta, anasema jaza tanki, wewe karibu unazimia.
Unajikuta ujipendi, unajikuta ujipendi. Kwa hiyo kusamehe ni kujipenda. Mwaka 1830 George Wilson alikuwa amehukumiwa kunyongwa kule Philadelphia, Marekani. Baada ya kukaa huko gerezani, Rais Andrew Jackson alitoa msamaha kwa wafungwa na yeye akapata msamaha. Mkuu wa magereza alipompelekea ile karatasi ya msamaha asaini, alikataa kusaini. Na msamaha kadiri ya sheria zao ilikuwa lazima upokelewe. Unaupokea kwa kusaini kwamba nimekubali msamaha. Alikataa kusaini George Wilson. Kesi ikarudi kwa jaji. Huyu kama amekataa msamaha tufanye nini? Jaji akapitisha hukumu tena anyongwe, na akanyongwa. Naomba tuseme kwa sauti, kataa kujikataa. Turudie tena, kataa kujikataa. Yaani alijikataa, ajipendi kabisa.